Sema manabii wa uongo hapo. Je, mtu anawezaje kujilinda na hicho kitu kabla hajafikia hatua, labda kama kabla hajaingia kwenye jaribu kama wewe ambavyo umeingia?
Ndio.
Huyu mtu anatakiwa ajifunze nini na ili aweze kuwakwepa na kuwaepuka na kuwatambua?
Iko hivi sawa. Ili uweze kuwatambua na kukwepana nao hawa jamaa, usipende vitu vya haraka haraka. Naweza nikakupa mfano mmoja. Maana yake anapokuja kwako anakuonyesha ni simple sana kufanikiwa katika maisha, lakini nyuma yake kuna giza zito sana. Lakini Yesu, utatembea katika mipito migumu, lakini mwisho wake utatoboa. Si unanielewa? Lakini shetani anakutangulizia zile wanaita danganishia toto, lakini at the end of the day anakupeleka katika nini? Katika giza.
Yes.
Sasa imetokea mara nyingi watu wa siku hizi wanaingia katika mtego huu, wanafata nyeupe ya shetani, wakati huo nyuma kuna nini?
Nyeupe, nyeusi.
Kuna nyeusi. Sasa pale wanapoingia katika nyeusi na wanataka kujiengua, ndipo jamaa anaanza kukasirika, si unanielewa?
Ambaye ni shetani anakuwa
Ambaye ni shetani. Manake ukitaka kujivua yale makubaliano, ukitaka kutengua ile mikataba, lazima akuvue kila kitu,
akudhalilisha.
akuzalilishe, si unanielewa? So Mungu yeye hayuko hivyo. Mungu ana tabia ya kumchakata mtu. Mungu ana tabia ya kumprocess. Ndio maana nikasema mimi kufika hapa ni process ya Mungu mi kunichakata, hakutaka nipotee. Neema yake ilikuja juu yangu, ndio maana leo mi niko hapa. Maana yake nilitaka kuingia katika mtego wa Ibilisi, lakini neema ya Mungu kwa kile ambacho amekiweka ndani yangu, pengine toka utoto wa maisha yangu, ndicho ambacho alikilinda mpaka leo tunafanya interview hapa.
Amen. Kweli.
Si unanielewa? Sasa watu wanaingia katika mitego kwa jambo hili, hawasomi neno. Maandiko matakatifu yanasema wachunguzeni kama ndani yao imo kweli. Unaweza ukajikuta wanatamka maneno ya Mungu, lakini ukienda behind the scene ndo tunakutana na hiyo giza.